Ni lini usafiri huo utaanza kupatikana. Leo namekuja na neno linalosema kuvunja agano la maneno. Maneno yanaweza kutengeneza kitu ambacho kikazuia maisha yako na maisha yakaharibika, ukakosa majibu, ukavurugiwa maisha yako, kwa sababu kuna watu wanakuwa wamenena. Mtu yoyote anaponena maisha kwenye maisha yako, tayari inafanyika kuwa kamba au inageuka kuwa geti la kuzuia vitu vingi sana. Na mtu akitamka ukame kwenye maisha yako, ukame unatokea. Mtu akitamka magonjwa, magonjwa yanatokea. Watu wengi hawajajua siri ya maneno. Maneno ya mtu ni sumu, maneno ya mtu ni kamba, maneno ya mtu ni kizuizi. Mtu anapotamka kwamba hautafanikiwa, mpendwa, huwezi kufanikiwa, ni mpaka ukutane na mtumishi ambaye anaweza kuvunja maneno ambayo wanadamu wameapa juu ya maisha yako, kwa sababu mtu anapokutengenezea agano la maneno anakuwa ana madhabahu nyuma yake. Kwa hiyo ili uweze kuvunja yale madhabahu ya yule mtu, ni lazima sasa ujue nguvu ya Mungu, namna ya kuitumia. Unajua, kutamka tu jina la Yesu peke yake haitaweza kusaidia. Ni mpaka uweze kuchukua nguvu ya Yesu ndani ya hilo jina. Alafu baada ya hapo uliweke kwenye mahali fulani kwenye maisha au kwenye kazi yako, kwenye uzao wako, ndipo unaona mabadiliko. Ndio maana kumekuwa na maswali mengi sana. Watu wanasema kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi? Kwa nini tunataja jina la Yesu lakini halijibiwi? Kwa sababu hawa watu wamekosa namna ya kutumia nguvu ya Mungu na kuingia rohoni ili waweze kutamka na kuchukua nguvu ya Yesu ambayo iko ndani ya jina. Unapotaja jina la Yesu, unataja mamlaka kubwa kuliko mamlaka zingine, unataja nguvu kuliko nguvu zingine, unataja uwezo kuliko uwezo wa hali yoyote. Sasa unapotaja jina la Yesu na kuliweka mahali fulani, ukianza kuona hubadiliki kwenye kile unachokitamkia jina la Yesu, ujue ulichokikosa, umekosa kuchukua nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu ndani ya jina la Yesu ukaiweka. Kwa hiyo inakuwa kama unatamka kama ngonjera fulani, kwa sababu umeshindwa namna ya kuchukua au kubeba nguvu iliyokaa kwenye jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ndani yake lina mamlaka, lina uwezo, lina kila kitu. Sasa kwa nini watu wanatamka jina la Yesu alafu hawabadiliki? Ni kwa sababu wamekosa kuichukua nguvu. Ndani ya jina la Yesu kuna nguvu, ndani ya jina la Yesu kuna mamlaka, ndani ya jina la Yesu kuna uwezo. Ukijua namna ya kuchukua ule uwezo, ukijua namna ya kubeba yale mamlaka, ukayaweka mahali unapotaka, iwe kwenye biashara, iwe kwenye huduma, iwe kwenye kitu chochote, inawezekana kupata mabadiliko. Lakini wengi wanashindwa kuchukua jina la Yesu, kuchukua nguvu au uwezo au mamlaka ndani ya jina la Yesu wakaweka mahali. Ndio maana unakuta watu wanakosa mabadiliko miaka mingi, wanakosa mabadiliko. Tunakuwa na majirani wengi hawashituki hata kutufuata tunakoabudu, kwa sababu hatujawa tofauti nao, kwa sababu hatuna mabadiliko, hatuna utofauti na wao. Kwa hiyo wanaona tu ni kawaida. Lakini kama tungekuwa tuna uwezo wa kubeba nguvu ya Mungu au uwezo au mamlaka ndani ya jina lake, tukaweka mahali, mambo yakaanza kwenda, na kuhakikishia watu wengi wangeona mabadiliko ya maisha yetu, wangemtafuta Mungu wetu, kwa sababu kuna vitu tumevifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, maneno ya wanapotamka lazima uwe na nguvu kuliko maneno yao. Hapo ndipo unaweza kuvunja maneno. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na tuanzia pale mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Wagileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake. Angalia kwanza hicho kitu, angalia mbinu ya Eliya anapotumia. Ndio maana unakuja kugundua Yesu kabla hajamfufua Lazaro akaanza kwanza kuchukua nguvu ya Mungu. Anasema Ukiangalia kile kitabu cha Yohana ile 11, habari za Lazaro, Yesu anasema, "E Mungu, najua unanisikia siku zote, nami naamini kwamba unanisikia, lakini kwa ajili ya hawa watu ninaomba ujidhihirishe, wajue kwamba kweli umenituma." Ndipo anaanza kuita Lazaro, njoo huku nje. Kwa nini anatanguliza yale maneno? Anajua anataka kutumia kwanza nguvu ya baba yake iliyo ndani yake kwanza, na ndio maana unakuta anapoombea kile, anaposema Yesu alilisha watu 5,000 kwa sababu ya mikate, samaki wawili na mikate mitano. Angalia alivyoinua vikapu vile juu, akasema, "E Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye unayetupa chakula." Akaomba tu hayo, aliposhusha kile chakula kikaongezeka. Kwa hiyo hawa wanafanya hivyo ili waweze kuchukua nguvu ya Mungu ndani ya jina.